Baba yetu liye mbinguni yetu amina. Baba yetu liye jina lako litukuzwe.
Mtazamaji, ninakusalimia tena siku ya leo kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Conrad Conwell, niko mahali hapa tena siku ya leo. Kuna kitu ambacho Mungu anataka tujifunze. Leo tuna somo linaloitwa madaraja ya kishetani. Madaraja ya kishetani ni somo la siku ya leo ambalo unapaswa kujifunza. Katika ulimwengu wa kawaida yako madaraja kadhaa, lakini pia kwenye ulimwengu wa roho kuna madaraja pia yanayounganisha watu kama madaraja ambayo unapaswa ufahamu. Kwa hivyo leo tutatazama madaraja kadhaa, halafu somo litakuwa na mwendelezo pia. Wakati mwingine tutaendelea na madaraja mengine. Nitamshukuru Mungu, halafu tutakwenda kwenye somo husika. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya siku ya leo Jehova. Tunakaribisha neema yako na ukuu wako. Karibu mahali hapa, uonekane, useme na maisha yetu. Baba Mungu, tufungue. Mungu, fungua akili zetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe mwalimu kwetu na ukatufundishe sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi na kaseme amina. Ndugu mtazamaji, sasa kuna madaraja kadhaa kwa kawaida ambayo yanaunganisha watu, na watu wanaweza wakafahamu, wanatakiwa wafahamu hayo kwamba yako madaraja ambayo yanaunganisha watu katika ulimwengu wa kiroho. Yako madaraja mbalimbali, hayo madaraja yanaitwa madaraja ya kishetani. Sasa nataka tuyatazame hayo madaraja, alafu leo ujue kwamba yako madaraja yanaitwa madaraja ya kishetani. Daraja mojawapo kabisa linaitwa kuchanjwa chale au kuchanja chale katika miili. Biblia inasema ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wa 28, anasema ule mstari wa 28a kwamba wala tusichanje chale yoyote katika miili yetu kwa ajili ya wafu. Ndio Biblia inavyosema katika Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28a. Utafuatilia kwenye Biblia yako ili pia uweze kufahamu, kwa sababu tunatakiwa tufuatilie maandiko kama Waberoya walikuwa wanachunguza maandiko. Kwa hiyo iko hivyo kwamba kuna kipindi hizi chale au kuchanjwa chale ni daraja pia la kishetani, kwa sababu kwa kawaida damu ni uhai, damu ni uhai. Ndio maana kile kitabu cha Walawi 17 mstari wa 14 kuanzia kule anasema wala msinywe damu, kwa sababu damu hiyo ni uhai. Kwa hiyo damu kwa kawaida ni uhai. Unapochanjwa chale na damu inapomwagika kwenye ile madhabahu au kwenye madhabahu ya ukoo au madhabahu ya mganga wa kienyeji, madhabahu ya shirikina, maana yake uhai wako unakuwa pale. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba kwenye Wakolosai 3:3 kwamba nasema na uhai wenu umefichwa, lakini uhai wetu umefichwa kupitia damu ya Yesu, ikaficha uhai wetu. Kwa hiyo kwa kawaida damu ina nanili, damu inaashiria ni uhai. Kwa hiyo wako watu wamechanjwa chale katika maisha yao, na leo wana maroho wanatembea nayo, maroho ya kukataliwa, maroho ya kutokuolewa, kuoa, viko vitu vya namna hiyo kwa sababu ulichanjwa chale. Sasa chale inasababisha mambo mengi sana, kwa sababu chale inasababisha uwe kwenye himaya ya hiyo madhabahu uliochanjwa chale. Kwa hiyo kuchanja chale ni daraja mojawapo ambalo Mungu pia alitaki. Daraja hili linapaswa pia kuondolewa kupitia maombi. Tunatakiwa tukatae kila chale ulizochanjwa, kwa sababu chale za namna hiyo zinasababisha mambo mengi. Kuna roho za kigeni zinatembea. Kwa kama hakuna mtu aliyekuombea ukatoka hapo, basi unakuwa unaendelea kusumbuka. Lakini kama ulishaokoka usiwe na wasiwasi, kwa sababu Biblia inasema ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hiyo maana yake kila malango hayo yanakuwa yameharibiwa kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa sababu Mungu unapookoka, maana yake damu ya Yesu inakununua. Sawa sawa na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10 kule utaona. Kwa hiyo iko hivyo, damu ya Yesu ilishatununua. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Okay, twende daraja la pili. Daraja lingine, ndugu mtazamaji unatazama, linaitwa kuchora miili yetu, hiyo kwa maandishi au hiyo kwa michoro mbalimbali. Kuna watu wanachora, unakuta mtu anachora kwenye mwili wake scorpion, yule mdudu scorpion. Kuna mwingine anachora dragon, lile joka ambalo Biblia inasema Mungu wa Dagon. Ukisoma kwenye vitabu vya Biblia utakuta Mungu wa Dagon yule na alipasuka pasuka akamuinamia, akainama kwenye sanduku la agano. Kwa hiyo unavyochora vile Maana yake kwenye ulimwengu wa roho unatawaliwa na ule ufalme wa Dagoni au ufalme wa Scorpion. Kwa hiyo kuna hizo falme, maana yake unatawaliwa na nguvu za giza. Maana yake kuna vitu vya namna. Kwa hiyo kuna wengine unakuta yeye anachora tu hajaelewa, anachora maandishi. Biblia inasema kwenye Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28b, wala msichole, yani miili yetu tusichole. Ukiona pale ile andiko linaendelea, anasema tusichole katika miili yetu, kwenye nyama za miili yetu tusichole. Kwa hiyo hilo ni kosa mbele za Bwana, na Mungu hataki vitu vya namna hiyo, ndugu mtazamaji ambaye unanitazama kwa wakati huu. Kwa hiyo kuchora vitu vya namna hiyo, kuna wachezaji mpira wakina Zlatan Ibrahimovic, wakina Lionel Messi na wako wengi tu, wakina Memphis wamechora vitu vya namna hiyo. Kuna watu wengi sasa, na sisi unakuta hata wanamuziki tu wa kawaida na wenyewe wamechora vialama vingine ambavyo wala hutakiwi. Yani tena wengine wamechora mpaka sehemu za siri, yani anapeleka mwili wake anachora hivyo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Mungu hataki kabisa. Okay? Sasa tuende daraja lingine ambalo watu wengi sana wanaokoka wanapaswa wafahamu, kwa sababu pia daraja nitakalozungumzia la tatu kabisa linaitwa nani? Linaitwa mitindo ya kidunia, mavazi ya mitindo ya kidunia au ya watu ambao hawajaokoka. Wana mavazi yao. Sasa wana tamaduni zao, wanavaa. Yani mtu ukimtazama unaweza kujua huyu amekuja kanisani, labda alikosea, alikuwa anaenda kuoga, kapitiliza mpaka huku au vipi. Kwa hiyo sasa kuna wengine mavazi yao, yani sisi tuliokoka tuna mavazi yetu. Kwa mfano, hauwezi kuvaa nguo suruali na matobo matobo. Umevaa suruali unaenda mjini unasema nimenunua suruali kali kweli, yani suruali na matobo matobo, suruali haieleweki, yani umevaa nguo mdada, blouse inaonyesha maziwa. Sasa hiyo ni icon, hiyo ni daraja ambalo pia ni baya sana. Kwa hiyo mavazi ya kidunia, vimini, watu wanavaa mini sketi ambazo ni machukizo mbele za Bwana. Yani wanavaa, Biblia inasema yako mavazi ya kikahaba kwenye ile Mithali 7:10, yako mavazi ya kikahaba. Tuliokoka tuna mavazi yetu, tuliokoka tuna staili yetu ya kuishi, tuliokoka tuna kila namna ya kumpendeza Mungu ambaye alituumba kwa mfano wa sura yake. Kwa lazima tumpendeze Mungu aliye hai. Kwa kuna watu leo wanavaa ovyo, wanasingizia Mungu anaangalia moyo. Sasa sikiliza ndugu yangu, Mungu kama anaangalia moyo, kwa nini sasa wewe siku hiyo ya Jumapili usifungie moyo kabatini afu kasema naenda kanisani mwenyewe? Kwa hiyo Mungu anaangalia vyote, anaangalia moyo na anaangalia pia roho zetu, anaangalia jinsi tunavyoishi. Ndio maana Timotheo ile wa kwanza 4 mstari wa 11 hadi wa 12 anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usafi, katika mwenendo. Biblia inasema tuliokoka tuwe kielelezo, lazima upendeze. Mavazi yako yawe na sitara, mavazi yako vaa mpaka chini, mwana mama, sketi mpaka chini. Alafu tena watu leo wanabatiza na nguo, dada anavaa na suruali. Suruali ni vazi la mwanaume, sio la mwanamke. Ndio maana sisi wanaume hatuna gauni la kiume. Ndio maana sisi wanaume hatuna sketi ya kiume. Kwa hiyo suruali sio vazi la mwanamke. Kasome Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 5. Anasema msivaliane mavazi, usivae hivyo, usivae, yani msivaliane mavazi ya namna hiyo. Vazi la mwanaume ni la mwanaume, vazi la mwanamke ni la mwanamke. Kwa lazima tuheshimiane. Leo makanisani, kwa sababu watu wanataka washirika wengi, wanashindwa kusema kweli kwa sababu wanapata mafungu ya 10, wanashindwa kukemea. Watu wanavaa ovyo ovyo, kanisa likemei, kanisa linakaa kimya, linabwaza tu sadaka. Yaani kanisa limekuwa kama sakosi, badala ya kukemea dhambi wananyamaza, badala ya kukemea mavazi wananyamaza, wanasema si sehemu yetu. Lazima tukemee kama watumishi wa Bwana ya kwamba yako mavazi ambayo hayastahili kuwepo ndani ya kanisa. Viko vimini ambavyo havistahili kuingia ndani ya kanisa. Yuko mtu anavaa suruali ambaye ni mwanamke, hastahili kuvaa hivyo. Kwa lazima tubadilike kama kanisa la Kristo ambayo aliliacha misingi yake, aliacha Yesu Kristo. Lazima misingi hiyo iheshimiwe, lazima misingi hiyo iwepo ndani ya kanisa. Misingi ya Kristo Yesu ifanye kazi, misingi ya mapepo, misingi ya shetani isifanye kazi ndani ya kanisa. Kwa kuna vitu vya namna hiyo, mavazi.
Unakwenda siku ya harusi, unakuta bibi harusi kwenye kanisa tena la wokovu, bibi harusi amevaa ovyo, shela limeishia hapa, maziwa yote yako chini, yani yako yanaonekana, alafu tena mkia kule unapepea, yani shela limebebwa na watu watano wanasaidia nyuma, mkia yani ndo unaheshima kuliko hata mwili. Alafu watu hawazungumzi, watu wanafungisha ndoa, vitu vya namna hiyo. Ndoa za namna hiyo ni ndoa za kiuniuni. Lazima kanisa libadilike, lazima watu wavae mavazi ambayo yatampendeza Mungu wetu aliye hai. Yesu Kristo anataka kuona kanisa lake likiwa safi, likiwa halina mawaa, kanisa lake likiwa bikira safi. Ndio Yesu anavyosema atakuja kuchukua kanisa lililo bikira safi. Kwa lazima kanisa libadilike katika namna hiyo. Lazima kanisa limwishie Yesu Kristo aliye hai. Lazima kanisa liishi katika mambo ambayo Yesu Kristo aliacha. Kwa hiyo ni daraja la tatu, mitindo ya mavazi ya kidunia. Unakwenda unaona suruali imechanika chanika, unakwenda unaona nguo yenye, yani nguo blouse, yani blouse ukitazama, yani unaweza yani unaona kila kitu. Lazima tubadilike. Lazima kanisa libadilike. Okay, tuende daraja lingine la nne. Miziki ya kidunia. Wale wazungu wanaita secular music. Miziki ya kidunia. Yaani ni uniuni, unasikiliza miziki ya kidunia, watu wanajiita wanaharakati, wanakufundisha jinsi ya uasherati, wanakufundisha wengine jinsi ya utumizi wa madawa kulevya, wanakutumia, yani wakati mwingine wanakufundisha mambo ambayo yasiyofaa kabisa, yasiyokuwepo. Alafu na wewe unasikiliza mpendwa, tunakukuta na wewe unatikisa na mguu, unatikisa na kichwa, unafurahi furahi. Miziki ya kidunia. Biblia inasema kwenye Warumi 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala tusifuatishe namna ya dunia hii. Secular music is sin for born again Christian. Ni dhambi kabisa. Mkristo uliokoka hautaki kusikiliza vile vitu, kwa sababu kwanza hata kutembea kwako utatembea kama mateja mateja, hata kuongea kwako lugha itabadilika, tutakujua tu baadaye. Utusalimie Bwana Yesu asifiwe, utasikia oya barida, shwanga, oya sana. Ndo miziki sasa hiyo, kwa sababu ndo tunajifunza huko. Kwa hiyo sisi kama kanisa hatutakiwi tukajifunza huko. Ndo maana hata makanisa sasa hivi wanakopi baadhi ya nyimbo wanani, baadhi ya waimbaji wanavyoimba na wenyewe wanatuletea kanisani. Utasikia shetani, Yesu yule, sijui nini, Yesu yule, na wenyewe wamekopi duniani, wanatuingizia ndani ya kanisa. Lazima kanisa libadilike. Yaani Roho Mtakatifu hajawahi kuwa mvivu wa namna hiyo. Hajawahi kuwa mvivu Roho Mtakatifu hata siku moja. Yaani yeye ukamchotee kitu chooni umletenda, hajawahi kubadilika Roho Mtakatifu. Yaani ni mpya kila siku. Kwa lazima kanisa libadilike. Miziki ya kidunia, bongo flava, yani inakula ubongo. Ubongo unaliwa. Ubongo unaliwa, unaondoka huo. Ndio maana tayari unaanza sasa kubadilisha tena tabia. Tulikuwa tunaona unatembea vizuri, badala yake unaanza kutembea ovyo ovyo kama unafunza vile, kwa sababu hata ni bongo flavor zimesha kuflavor ndani yako, umeshalewalewa. Kanisa lazima libadilike. Miziki ya kidunia ni daraja mojawapo la kishetani pia. Miziki, unamsikiliza mtu, unakuja unatuletea, unamsikiliza mtu. Ndio maana watu wa namna hiyo, hata kuna waimbaji wanajiita wa gospel ndani ya kanisa, ndani ya safari ya kwenda mbinguni, na hawalitaji jina la Yesu, wamenyamaza kimya. Wanahitaji kuona kwamba wakisopotiwa na watu wengi, wanahitaji kuona wakialikwa kwenye viesa huko, lakini ni mambo mabaya sana. Hawataki kulitaja jina la Yesu, wanaenda huko wanakatika viuno kama nyigu, yani anakatika hata nyigu mwenyewe akasome, alafu anatuletea anasema kaokoka, anasema na mimi nimeenda viesa kuhubiri. Tuambie, umetuletea watu wangapi kwa Yesu waliokoka, walioamini? Kwa sababu kwenye matunda, kwenye kazi ya Yesu Kristo lazima yawepo matunda yaliyozaliwa. Ndio maana Yesu akasema na matunda yenu yatakaa. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunamletea Yesu Kristo matunda yaliyo mema, matunda yaliyo na thawabu, matunda yasiyo na machuto. Kanisa lazima turudi enzi ya utakatifu, enzi ya kina Petro, enzi ya kanisa la kwanza, waliobadilika wakaishi maisha ya utauwa, wakaishi maisha ya ushuhuda, wakaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kanisa lazima tubadilike, turudi dhama za kanisa la kwanza, dhama za kina Petro, zama ambazo zilitikisa dunia, zama ambazo wapindua ulimwengu walitembea, wapindua ulimwengu wakapindua ulimwengu, wakapindua wenye mapepo, Wakapindua watu ambao wanataka walinunue jina la Yesu, wakapinduliwa katika jina la Yesu. Kanisa la rudi lazima lirudi kwenye zile dhama za kanisa la kwanza katika jina la Yesu Kristo. Tutaendelea na madaraja mengine kipindi kijacho. Wewe ambaye uko hapa unahitaji kuokoka na unanitazama, ninatamani nikuongoze sala ya toba ili uwe na badiliko ndani yako, ili umpendeze Yesu Kristo, yule Mnazareti aliyetukomboa akakukomboe na wewe pia ukaishi katika maisha ya utauwa. Nitaomba unifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninahitaji siku ya leo kusafishwa, kuwa mpya na kukupendeza wewe. Ee Bwana Yesu, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nikawe mtoto wako. Shetani asinishinde, wala mapepo, wala uchawi, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa kunipokea, kwa kuwa wewe ni Baba, kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na kila mwenye pumzi nasema amina. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyo aliyekupa maisha. Ninaomba Baba uendelee kumlinda, uendelee kumzingira kwa ukigo wa moto, sawa sana mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amen. Ubarikiwe, tuonane wiki ijayo. Naitwa Mtumishi Conrad Conwell. Ninaomba unifuatilie kwenye ukurasa wa Facebook, ninatumia jina la Mwalimu Conrad Conwell Matimba, na Instagram ninatumia jina la Pastor Conrad Conwell. Na kukaribisha pia na kwenye simu na hata WhatsApp unaweza ukanipata kupitia nambari 0753 39 16 34, 0753 39 16 34. Ubarikiwe sana.